Mikataba hiyo inahusisha kampuni ya Uhusiano International ICT Limited ambayo imeomba kuwekeza katika maeneo yanayosimamiwa na TAWA kwa utaratibu wa uwekezaji maalum. Kwa hiyo niwapongeze sana kampuni hiyo kwa kazi kubwa hiyo nzuri na maono hayo ya kuwekeza kwa utaratibu huu mahiri. Uwekezaji kupitia mikataba inayosainiwa leo, uwekezaji huu unatarajiwa kuingizia serikali jumla ya dola za Marekani milioni 281.5 kwa kipindi cha takriban miaka 20, sawa na fedha za Kitanzania bilioni 719, ambayo ni wastani wa shilingi bilioni takriban 36 kwa mwaka. Haya ni mafanikio makubwa katika sekta ya utalii. Pamoja na mapato hayo, bado ada na tozo zingine na zenyewe zinaendelea kuwepo. Pamoja na mapato yanayotarajiwa na serikali kutokana na uwekezaji huu, wananchi wa vijiji vinavyozunguka maeneo hayo ya uwekezaji ikiwemo pori la akiba Selous wanatarajiwa kupata ajira na kunufaika na miradi ya maendeleo inayobuniwa na wananchi wenyewe. CSR, mahusiano, na imani kabisa watanufaika, na kama jina la kampuni lilivyo, kampuni uhusiano, lazima kuweka mahusiano.
Utoaji wa vyeti na kusainiwa kwa mikataba tajwa ni hatua muhimu inayolenga kukuza uwekezaji katika maeneo yaliyohifadhiwa, kuongeza mapato na maendeleo ya jamii kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, utekelezaji wa mpango wa SWAICA ulianza mwaka 2021 ambapo serikali iliandaa kanuni na kutenga maeneo ya uwekezaji kwa mpango wa SWAICA. Tofauti na aina nyingine za uwekezaji, uwekezaji huu wa SWAICA unatoa fursa kwa mwekezaji kuwekeza kwa muda mrefu katika uwindaji wa kitalii na utalii wa picha kwenye eneo moja. Jumla ya vitalu 14 vilitengwa kwa ajili ya uwekezaji huo, ambapo hadi sasa vitalu 9 vina uwekezaji ikijumuisha hadi sasa vitalu 9 vina uwekezaji ukijumuisha na vitalu vinne ambavyo tunaingia mkataba na kampuni ya Uhusiano International Limited siku ya leo, kitabaki kitalu kimoja tu cha Rungwa Inyongwa ambapo kipo katika pori la akiba Rungwa, wilaya ya Manyoni, mkoa wa Singida, ndio kitakuwa hakijapata mwekezaji.
Kwa namna kipekee kabisa, kwa niaba ya bodi ya wakurugenzi wa management ya TAWA, naomba kumpongeza Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na ningependa kusisitiza hapa, tumeanza Amiri Jeshi Mkuu kwa sababu TAWA ni jeshi usu. Kwa hiyo sisi uhusiano wetu wa kwanza muhimu kabisa na Mheshimiwa Rais ni kwamba ni Amiri Jeshi Mkuu. Kwa hiyo Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake za dhati za kuvutia uwekezaji katika sekta ya utalii